Mezani mwetu imetufikia taarifa nyingine mbaya sana hivi punde. 9 wapoteza maisha papo hapo na zaidi ya 30 kujeruhiwa. Hakika hili ni pigo kubwa kwa taifa. Vilio majonzi vya tanda kwa ndugu, jamaa na marafiki. Nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Tuanze kwa kusema RIP kwa wote walopoteza maisha kwenye ajali hii mbaya. Hili ni pigo na sio pigo tu, ni pigo kubwa kwa taifa letu pendwa la Tanzania, kwani watu 9 kupoteza maisha papo hapo sio kitu kidogo. Mara nyingi tumeona serikali kupitia jeshi la polisi, haswa jeshi la polisi la barabarani trafiki, wakifanya jitihada nyingi kuweka mabumps, kuweka torch, kuweka alama za barabarani, kufuatilia mwendo kasi, kutoa elimu kwa madereva na vinginevyo vingi ili kuzuia ajali hizi mbaya zinazogharimu maisha ya watu kwa kuchukua uhai wa Watanzania na watu wengine wengi ambao walikuwa ni nguvu kazi ya taifa, wakichangia mapato ya nchi kwa namna moja ama nyingine. Tunabaki tukijiuliza, je, nini hasa sababu ya ajali hizi kuendelea kutokea? Mezani mwetu imetufikia taarifa mbaya ya kusikitisha na kuumiza ya kupoteza maisha kwa Watanzania wenzetu 9, huku zaidi ya 30 wakijeruhiwa na kukimbizwa hospitali mbalimbali kwa ajili ya kupatiwa matibabu ili kuweza kuokoa maisha yao. Dodoma, watu 9 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa vibaya baada ya basi linalofanya safari zake kati ya Babati mkoani Manyara na Dar es Salaam kupinduka vibaya. Ajali hiyo imetokea Jumamosi ya Septemba 2, 2021 katika mteremko wa Mlima Kolo, wilaya Kondoa mkoani Dodoma. Basi hilo la kampuni ya Emigrace lenye namba za usajili T 703 DLG lililokuwa likitokea Babati kuelekea Dar es Salaam limepata ajali hiyo katika Mlima Kolo kwa kupinduka na kupelekea vifo hivyo vya watu 9 na majeruhi zaidi ya 30. Kati ya watu hao waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo mpaka sasa, watu wazima wa kiume ni watatu, mtoto wa kiume mmoja, watoto wa kike wawili, wanawake watatu, na majeruhi hao ambao idadi yao mpaka sasa ni 30, lakini mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma anasema kwamba bado wanaendelea kuokoa na huenda majeruhi wakaongezeka. Mganga mkuu wa Dodoma Dr. Besta Magoma amesema miili ya watu hao imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Kondoa. Namnukuu, bado tunaendelea na uokoaji, idadi kamili ya majeruhi tutaijua baada ya kumaliza. Sasa hivi tunaendelea kuwapa rufaa majeruhi kwenda katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Hayo amesema Dr. Besta Magoma. Tumejaribu kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Onesmo Lyanga kwa ajili ya kusema lolote juu ya ajali hii mbaya, lakini hatukufanikiwa kumpata. Mtazamaji wa Limo Media, hii ni ajali mbaya ambayo imetokea mwezi huu wa 10 2021, ikiwa ni ajali ya kwanza iliyopelekea vifo vya watu wengi takribani 9 kwa mwezi huu wa 10 2021. Inaaminika hili ni pigo kubwa kwa taifa letu la Tanzania, kwani kupoteza watu 9 kwa pamoja sio kitu kidogo. Tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki waliopoteza wapenzi wao kwenye ajali hiyo, na pia tunawatakia majeruhi waweze kuugua pole na warudi katika hali salama.
Kwa taarifa zaidi juu ya ajali hii tutaendelea kukupatia pale tu zitakapotoka. Hii ni Limo Media, usisahau kusubscribe ili kuwa unapata taarifa zetu wa kwanza. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.